Kama wiki moja mbili zilizopita nilizungumza moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava. Nikamtaja Harmonize, nikamtaja Marioo, nikamtaja Zuchu, I think Mbosso, Jay Melody. Kuna watu wakawa wanatuma message mpaka wana DM wananiambia Rayvanny, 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 umesahau kumtaja Rayvanny. Sio kwamba nilisahau kumtaja Rayvanny. Rayvanny nilimwacha makusudi. Ni kitu ambacho hata mimi najiuliza maswali. Rayvanny amechange kabisa style ya uandishi, nyimbo zake kufanya vizuri, everything is change. Tukiacha ile unanitaka, si unanitaka ile na Diamond, hakuna ngoma yote ya Rayvanny kali na kachia EP, I think Flower 3, hakuna. Tofauti na zamani. Uandishi wa Rayvanny ulikuwa unatisha. Uandishi wa Rayvanny, Vanny Boy, ulikuwa unatisha. Nowadays uandishi wa Rayvanny umekuwa kama bubblegum. Yaani umekuwa ni uandishi ule wanaitwa click and bite. Yaani uandishi ule ambao ni rahisi yani. Nowadays Rayvanny wako trend na ngoma za collab. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Ukiacha ile ngoma na Whozu, unakuja Nitongoze. Na ukiangalia kolabo zake kubwa ambazo zimefanya vizuri ni zile ambazo kashirikisha watu au kashirikishwa. Angalia Tetema, angalia Mwanza, angalia Kanitongoze, angalia zile ambazo kafanya na Diamond Platnumz. Issue kutoka WCB inawezekana imemwathiri sana, au kufungua lebo kuwa na msanii, au Rayvanny ameridhika. Yaani Rayvanny alikuwa mbali kinoma yani. Ile kolabo na Maluma ilikuwa ndo ishamfungulia kila kitu, kila kitu. Ilikuwa ni yeye kugusa tu. Ilikuwa ni yeye tu kugusa tu. Na ndio maana hata kuna siku nikasema moja ya EP ambayo namlaumu sana Rayvanny kwa nini hakuifanyia promo ni New Chui. Ilikuwa ni EP kali sana ya international, lakini Rayvanny wala hakutake time nayo, yani alikuwa hana muda. Of course ana mafanikio mazuri, sio mabaya kwenye industry. Ana collab na msanii A-list duniani, lakini pia ana MTV I think tuzo MTV EMA ile. Yes, lakini pia amewahi kufanya show kwenye ma indoor arena kubwa Ufaransa akiwa na Maluma, lakini pia aliperform kwenye tuzo zilikuwa zinafanyika Budapest kule, alikuwa na Maluma. Wakafanyiwa interview wote na Maluma. Ilikuwa ni njia pekee ya Rayvanny, sio njia, ndio alikuwa alishatusua. Rayvanny ilikuwa ni ngumu kumkuta Tanzania. Muda wote ulikuwa unamuona yuko na Maluma, yuko hivi, yuko na Maluma, yuko hivi. Na hiki kitu niongee tu. Na ndio maana mimi nawapongeza sana akina Baba Levo na Mwijaku. Wako tayari kujipendekeza kwa mtu kwa sababu ya mafanikio yao. Hicho ni kitu ambacho vijana wengi wamekikosa. Hilo ndo lilikuwa ni tobo lako my brother. Hilo ndo lilikuwa ni tobo, kujipendekeza kwa Maluma kiwango cha grade A. Yaani nafasi ambayo uliipata ya kufanya kazi na Maluma, sijajua kama bado mna kolabo au hamna, au bado mna mahusiano mazuri au hamna. Lakini hiyo nafasi, kama kuna nafasi bado ipo wewe na Maluma, jipendekeze kiwango cha grade A. Usipoteze hiyo nafasi my brother, trust me. Usije ukaipoteza hiyo nafasi ya wewe kuwa karibu na Maluma. Maluma ilikuwa ni kitendo cha kukuchukua tu pap, anakupeleka kwenye tour yake, show zake zile kubwa, anakuweka na kuambia perform. Hakuna msanii duniani ungeweza kumapproach ufanye naye collab angekuchomolea. Hakuna. Hakuna. Lakini wasanii wa Tanzania sio tumelogwa. Yaani si ni nini jamani? Ita si nashindwa kuelewa. Leo hii Rayvanny anakuja anapambana huko na watoto kweli. Kiukweli mimi am so disappointed kwa hiki ambacho nakiona kwa Rayvanny. Rayvanny ulishafika stage kubwa sana my brother. Yaani hiki ninachokiona sitaki, yani unavyoonekana Rayvanny ameridhika kabisa, yani hataki kujishughulisha. Ametoa Flower 3 ametulia. Yeye ni na mwanamke wake Fahima, it's okay. Ni mke wako au mwanamke wako. Lakini unatakiwa kufocus na kazi bro. Nafasi yako bado kubwa sana kwenye hii soko la muziki wa Bongo Flava. Kubwa sana my brother Rayvanny.
Ni kikweli nakuomba mimi, hiyo nafasi ya Maluma usije ukaiacha. Yaani kama kuna watu wanakudanganya kwenye game, umedrop kwa kiasi kikubwa sana Rayvanny. Umedrop kwa kiasi kikubwa sana. Kama kuna watu wanakudanganya wanakwambia you are, yani bado uko top, ni uongo. Umedrop kwa kiwango kikubwa my brother. Imagine umetoa EP Flower 3, mavideo manini, hakuna hata ngoma moja nasikika mtaani. Hakuna. Hizi ngoma mpya, hakuna hata ngoma moja nasikika vizuri mtaani. Hizi video za TikTok za nini, hizi zinakufumbaza tu. Mimi nakwambia TikTok hizo unazozipost Instagram sio kweli. Nyimbo inatakiwa isikike. Wewe muulize, uliza mtu wote hapa. Angalia sasa hivi ngoma ambazo zilikuwa zina trend, nenda hata YouTube angalia. My brother, mimi nahitaji kuna nafasi kubwa sana ya kubadilika my brother. Ulishafika mbali sana lakini unajikatia tamaa mapema sana au umeridhika? Sidhani, sitaki kuamini kama umeridhika kwa sababu naona bado unaendelea kutoa ngoma. Lakini why umedrop kwa haraka hivi? Kwa nini? Yaani sasa hivi ukitaja mtu msanii anayefanya vizuri Tanzania, huwezi kumweka Rayvanny. Kwa nini na wakati bado una umri mdogo kabisa? Bado una nafasi kubwa kwenye hii industry. Rudi kwenye game upya mzee wangu, toa mawe, fanya kazi, rudi kwenye ile level ambayo ulishafika. Hadi wasanii wa Afrika walikuwa wanakuogopa sasa hivi. Baada ya kufanya kazi na Maluma, kila kona unaonekana uko na Maluma na nani? Walikuwa watu wanaogopa. Lakini sasa hivi ukitaja Rayvanny, nani anashtuka? Nani anashtuka? Hakuna mtu atakayeshtuka. Achana na mambo ya kina Paula. Wewe ulikuwa level ya, kama ulikuwa unatafuta mwanamke, ulikuwa una uwezo wa kwenda kutafuta hata Wanyamwezi kutoka Marekani huko. Ulishafika level hizo. Lakini nowadays yani Rayvanny,